Nguvu ya maneno yako katika kufanikiwa. Nguvu ya maneno yako katika kufanikiwa. Wahenga wenye akili walisema hivi, lisemwalo lipo.
Ndio. Yes.
Kitu kikisemwa hakipiti bure, kipo. Kama hakipo leo, basi kinaumbika, kitakuja kesho.
Ndio. Amen. Yes.
Yohana 1:1, soma hapo Yohana 1:1.
Yohana 1:1 nitasoma.
Na harakisha twende kwa spidi, kwa sababu mambo ni mengi, muda ni mchache.
Yohana 1:1 nitasoma kwa jina la Yesu. Hapo mwanzo kulikuwako na neno,
Hapo mwanzo kulikuwepo na neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu.
naye neno alikuwako kwa Mungu.
Kama hapo mwanzo kulikuwepo na neno, kitabu cha Mwanzo 1 kinasema Mungu akasema iwe nuru.
Ndio. Ele. Yes. Yes.
Sema amina.
Amina.
Hii dunia unayoiona, Biblia inasema Mungu aliiumba kwa matamshi.
Ele. Yes. Amen.
Mungu alisema iwe nuru.
Ndio.
Alipoiona nuru ni njema, alitenga nuru na giza.
Eh. Yes.
Giza akaita usiku, nuru akaita mchana.
Ndio.
Na mimi leo natenga magonjwa yako.
Yes. Hey.
Pale penye magonjwa na kutenga, penye umaskini na kutenga, penye madeni na kutenga, penye laana na kutenga. Nenda kafanikiwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Na ananisikia sema inapokea.
Pokea.
Mungu akasema iwe nuru, ikawa asubuhi, jioni, siku ya kwanza.
Iwe nuru. Yes.
Siku ya pili Mungu akasema maji yakusanyike sehemu moja ili pakavu paonekane.
Ndio. Yes.
Hakuenda kuyazoa maji, alitamka neno.
Ndio. Neno.
Kumbe hata wewe, kwa sababu umeumbwa kwa mfano wa Mungu, unaweza ukaitamkia shida yako ikaisha.
Ehe. Ndio. Kabisa. Kabisa.
Maandiko yanasema hivi, ukiwa na imani ndogo kama punje ya haradali, utauamuru mlima ng'oka.
Hey. Ndio. Ng'oka.
Yupo aliyenisikia aseme amina.
Amina.
Hiyo shida yako kwa nini usiitamkie?
Eti.
Tatizo ni moja, umelogwa akili.
Ehe. Kabisa.
Unaamini wewe ukiomba Mungu akusikii.
Amen.
Tatizo ni moja, umelogwa akili.
Ndio. Hey.
Unaamini ukiomba Mungu hawezi kujibu mpaka uombewe.
Kabisa. Amen.
Badilika akili.
Badilika.
Kuombewa kuna mwisho, lakini kuomba mwenyewe hakuna mwisho.
Hey. Kabisa kabisa.
Pale unapovamiwa utaomba, kwenye shida utaomba, kwenye matatizo utaomba.
Yes. Yes. Ndio.
Kitabu cha Zaburi 23 kuna mstari unasema, nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya.
Ehe. Amen. Sitaogopa.
Kwa nini unaogopa shida yako? Kwa nini unaogopa magonjwa?
Hapo sasa.
Kwa nini unaogopa ndoa kutikisika?
Eti. Eti.
Aliye na Mungu ndoa inapotikisika anasema wataachika wengine, mimi siachiki kwa jina la Yesu.
Ehe. Wengine. Amina.
Aliye na Mungu wakati magonjwa yameingia anasema magonjwa yatawaua wengine, kwangu hafi mtu kwa jina la Yesu.
Ehe. Wengine. Amen.
Aliye na Mungu wakati biashara zinayumba anasema zitakufa za wengine, ya kwangu haifi kwa jina la Yesu.
Ehe. Ndio. Wengine. Kabisa kabisa kabisa.
Nimekuombea uwe ni wewe, vya kwako visife, vikainuke mara saba kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Amina.
Nani ananisikia aseme amina?
Amen. Amina.
Oh, mimi nalogwa, vita ni kali.
Yes.
Kijana wangu uwe wa kwanza kubarikiwa kabisa kwa jina la Yesu.
Amen.
Mpigie makofi. Mithali 13:2. Mithali 13:2.
Mithali 13:2 nitasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Nayo inasema,
Inasemaje?
mtu atakula mema kwa matunda ya kinywa chake.
Ngoja niseme na Mtanzania.
Amina.
Nani yuko hapa? Sema amina.
Amina.
Mithali 13:2 inasema mtu atakula matunda ya kinywa chake mwenyewe.
Ndio. Amen.
Kumbe ili ule matunda ya kinywa chako, anza kujitamkia mazuri.
Ndio. Yes.
Huu mwaka 2026, acha kulalamika, acha kulialia, acha kuhuzunika, toa mkono shavuni, sema amina.
Ndio. Yes. Acha. Yes. Ehe. Amina.
Anza kujitamkia mazuri popote unapopita, jione wewe ni mshindi.
Yes. Ndio. Yes.
Maandiko yanasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo anavyokuwa.
Ndio. Yes.
Anza kujiona wewe ni mtu wa level nyingine, sio pale ulipo.
Yes. Amen.
Wanapokuwepo maskini, sema mimi sio maskini, na usubiri wakati wangu wa kuwa tajiri.
Ndio. Kabisa. Yes.
Mungu ananipeleka pale pale ambapo watu hawana kazi.
Amen. Yes.
Anza kujiona sipo hapa, jione mbali.
Yes. Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Kuna mtu ukimuuliza, ukimwambia nasikia mwaka huu naolewa, hey, wakuolewa nakuwa mimi sura Kama tikiti maji.
Eh. Eh. Eh.
Wako leo nakuwa miguu yenyewe imekaa hivi yote ya kushoto nikitembea nafanya fanya hivi.
Eh.
Anajitoa kwenye baraka mwenyewe.
Kabisa kabisa kabisa.
Acha.
Acha.
Huo ni uchawi.
Yes.
Huo ni nini?
Uchawi.
Jitamkie mazuri.
Amen.
Jitamkie mazuri.
Amen.
Acha kusema hii ndoa imenishinda. Michepuko anaharibu ndoa.
Yes.
Kabla ya wewe au michepuko alikuwepo na aliwaona. Kwa nini alikuoa wewe?
Amen. Kwa nini?
Wewe ni mzuri kuliko hao.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Hata kama una maperepere uso mzima, ndo aliyapenda hayo hayo maperepere.
Ndiyo. Hayo hayo.
Hata kama ukicheka kama unalia, ndo alikupenda hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Acha kujidharau.
Yes.
Alikupenda hivyo hivyo. Jiamini.
Kabisa.
Mtu atashiba, atakula matunda ya kinywa chake mwenyewe.
Amen.
Kumbe ukitaka kufanikiwa kuanzia leo, anza kujitabiria mazuri.
Ndio. Yes.
Kinyume chake, kama mtu atakula matunda ya kinywa chake, kumbe mtu anaweza akajinyima riziki kwa matunda ya mdomo wake mwenyewe.
Ehe. Yes. Mwenyewe.
Unajitamkia nini?
Nini?
Mwangalie jirani yako, muulize umejitamkia nini kuanzia leo asubuhi.
Tamkia nini kuanzia leo asubuhi? Ina.
Kuna wakati mwingine jifunze kuitamkia mikono yako.
Ndio. Yes.
We mikono yangu, wiki iliyopita sikushika fedha ninayostahili.
Wewe. Ndio.
Ninakuamuru kwa jina la Yesu, kuanzia leo Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi mpaka Jumapili, nataka nikamate 100% ya baraka zangu.
Yes. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ehe. Yes.
Kama kuna watu watakaoenda kazini watarudi na furaha, niwe ni mimi.
Ndio. Hey. Ni mimi.
Kama kuna watu ambao mwaka 2026 hawataumwa, niwe ni mimi.
Ndio. Hey. Yes. Ni mimi.
Najitenga kwenye magonjwa, najitenga kwenye madeni, najitenga kwenye umaskini.
Yes. Yes. Yes.
E Bwana Yesu nisaidie.
Amen.
Unafanikiwa.
Amina.
Ndio siri ya mafanikio ilipo.
Yes.
Kuna mtu ananiangalia anasema, ila kweli mchungaji, mimi nishajitamkia mabaya. Ni kweli najua, anza kujitamkia mazuri.
Amen. Amen.
Mithali 12:14.
Mithali 12:14 nitasoma kwa jina la Yesu. Nayo inasema, mtu atashiba mema kwa matunda ya kinywa chake.
Ndio. Mtu atashiba mema kwa matunda ya kinywa chake.
Yes.
Mithali 10:11.
Mithali 10:11 nitasoma kwa jina la Yesu. Nayo inasema, kinywa chake mwenye haki
Kinywa cha mwenye haki.
ni chemchemi ya uzima.
Hujasoma vizuri, umesoma kama vile umesoma Kilugha. Hebu soma Kiswahili.
Mithali 10:11 inasema, kinywa chake mwenye haki
Kinywa chake mwenye haki
ni chemchemi ya uzima.
ni chemichemi ya uzima. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, kinywa changu kuanzia leo ninakigeuza kiwe chemichemi ya uzima.
Bwana Yesu, kinywa changu kuanzia leo ninakigeuza kiwe chemchemi ya uzima.
Sema Yesu, nakataa kujitamkia mabaya.
Yesu, nakataa kujitamkia mabaya.
Sema Bwana Yesu, nakataa kukiri kushindwa.
Bwana Yesu, nakataa kukiri kushindwa.
Sema Yesu, nakataa kukiri mabaya, ila kuanzia leo kinywa changu kikiri ushindi kwa jina la Yesu.
Yesu, nakataa kukiri mabaya, ila kuanzia leo kinywa changu kikiri ushindi kwa jina la Yesu. Chapa mtu.
Kumbe kinywa cha mtu ni chemichemi ya uzima.
Ndio. Amen.
Unapotamka, Mungu anatenda.
Ndio. Kabisa kabisa.
Unaponena, maandiko yanasema Mungu liangalia neno lake ili apate kulitimiza.
Ndio. Ndio. Amen.
Pale unapopita kwenye shida, mwambie Mungu, ulisema nijapopita kwenye uvuli wa mauti sitaogopa mabaya.
Yes. Ndio. Yes.
Hebu liangalie hili neno litimize, na Mungu anakubariki.
Amen. Amina.
Na Mungu ana nini? Na Mungu ana nini?
Ananibariki.
Piga na makofi mazuri kabisa.
Ananibariki. Amen.
Nani kuanzia leo atajitamkia mazuri?
Amina.
Hiyo ndio siri ya mafanikio.
Yes.
Acha kutafuta mafanikio kwa waganga, anza kujitamkia mazuri na umefanikiwa.
Acha. Yes. Amina.
Nani ananisikia? Sema amina.
Amina.
Acha kukaa kitandani ndio unalia.
Hey.
Oh, kila siku mimi.
Mimi hapo sasa.
Ulitaka nani? Ngoja niulize swali dogo.
Amen.
Hivi ni nani akitolewa, nani ukitolewa wewe kwenye nafasi yako?
Ndio.
Hivi ni nani ukitolewa wewe kwenye nafasi yako akawekwa yeye apitie hayo unayopitia hataumia?
Ndio. Ndio.
Ni nani?
Amen. Hakuna.
Ni nani?
Hakuna.
Unajua anayopitia mwenzako? Pengine wewe unayaona ni mazito, akikuhadisia ya kwake unaweza ukaanza kujicheka. Ana mazito kuliko ya kwako.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amen.
Siwe hivyo.
Yes.
Yesu akubariki sana uweze kufanikiwa.
Amen.
Nitakupa eneo moja ambalo profesa shuleni kwangu aliwahi kuniambia.
Ndiyo.
Siku moja baba mmoja alikuwa amepeleka mtoto hospitali akiwa anahitaji kufanyiwa operation wa moyo, na alikuwa katika hatari ya kufa yule mtoto.
Ndiyo. Yes. Amina.
Bahati mbaya, daktari ambaye ilitakiwa afanye operation alichelewa kufika.
Ndiyo. Amen.
Yule baba akaanza kulalamika na kutukana matusi.
Yes.
Nyie madaktari wazembe, nataka mwanangu msababishe mwanangu afe, mbona nimelipa pesa hapa, lakini angalia daktari hayupo.
Yes.
Wakati amelaumu amelaumu na kulaumu, daktari alikuja.
Amen.
Alipofika yule mzazi akaanza kumlaumu daktari, wewe ni mzembe sana, unakula mshahara wa bure, unataka mwanangu afe ndio ufurahi. Yule daktari alicheka, akaomba radhi, akasema samahani mzee.
Amen.
Akabadili nguo, akaenda kwenye operation, akafanya operation, akafanikiwa kuokoa maisha ya yule mtoto.
Yes. Amen.
Sema amina.
Amina.
Alipookoa maisha ya yule mtoto, alirudi akamwambia mzee, mwanao yuko salama.
Ndiyo. Amen.
Akabadilisha nguo akaondoka.
Yes.
Yule baba baadaye akauliza, mbona huyu daktari amekuja ghafla na akaondoka?
Amen.
Daktari mwenzake akamwambia, amefiwa na babake mzazi, kwa hapa ameacha msiba babake mzazi, amekuja kuokoa mwanao angali yeye ana msiba babake.
Yes. Ndiyo.
Yule mzee alijilaumu sana, akasema nimemtukana mtu ambaye hajathamini msiba babake, amekuja kuniokolea mwanangu.
Amen. Sana. Ndiyo. Amen.
Inamaanisha nini?
Ndiyo.
Usijihesabie haki, usinyoshie wenzako kidole, usilaumu wenzako, haujui anapitia nini mpaka amekuwa vile.
Yes. Yes. Ndiyo. Yes.
Nani ananielewa? Sema amina.
Amina.
Usianze kusema mimi hapa ndo naonewa. Je, ya wenzako unajua wanapitia nini?
Eti.
Hivi hapa tuanze kuelezana, kila mtu anamuelezea mwenzake.
Ndiyo.
Unaweza kujikuta wewe unayesema shida yangu imenifika hapa, kumbe ndio iko miguuni, ila la wenzako lishawazamisha kabisa.
Amen. Kabisa kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Piga makofi mazuri kabisa.
Amen. Ndiyo.
Mungu anaporuhusu shida ije kwako,
Yes.
nyuma ya ile shida kuna baraka imeandaliwa kwa ajili yako.
Ndiyo. Zipo.
Mungu anapokupitisha kwenye wakati fulani, anasubiri aone moyo wako wa unyenyekevu, ili ukivuka pale uende ukafanikiwe.
Ndiyo. Yes. Kabisa kabisa kabisa.
Hayupo aliyebarikiwa na Mungu akiwa amesimama hivi.
Ndiyo. Kabisa kabisa.
Sema amina.
Amina.
Hata wewe nikikwambia luka ukiwa umesimama hivi huwezi kuruka.
Ni kweli.
Ni lazima ushuke ndio uruke.
Yes. Amen.
Mungu akitaka kukuinua kiuchumi, lazima atakushusha kwanza, ili akili ya kuithamini pesa na kuthamini watu.
Ndiyo. Kabisa. Yes. Yes.
Nielewe hapo.
Amen.
Akili ya kuthamini pesa na kuthamini watu
Ndiyo. Yes.
uwe nayo.
Amen.
Mungu anapokupitisha mahali pakame, anahitaji siku akikubariki usije kuinua mabega.
Yes. Yes. Amen.
Sema amina.
Amina.
Ujue kwamba kuna mahali ulipita na kuna watu ulipita nao.
Amen.
Kuna watu hawafanikiwi ni kwa sababu hawataki kukubali kwamba wapo kipindi cha kupita.
Ndiyo. Amen.
Hawataki kukubali kwamba ni kipindi cha mpito.
Ndiyo.
Hawataki kukubali kwamba hapa ni wakati wangu wa kupita.
Yes.
Anaanza kulalamika, unapoteza baraka.
Amen. Kabisa kabisa.
Kinywa cha mtu mwenye lawama hufungua mapigo toka kwa Mungu.
Ndiyo. Yes.
Kinywa cha mtu mwenye lawama humfunga na baraka, humfungia baraka zake asipate.
Ndiyo. Kabisa kabisa kabisa. Yes.
Kinywa cha mtu mwenye lawama kinamtenga na mafanikio.
Kabisa.
Ukijifanya kuwa na lawama, Mungu anaweza akakupiga,
Kabisa kabisa kabisa.
kwa sababu Mungu huwa hakosei.
Yes.
Alipokupitisha ameona unapaweza na unaweza kuvumilia.
Ndiyo. Kabisa. Yes.
La kwako wewe vumilia ili ufanikiwe.
Amen.
Usiibue lawama.
Amina.
Wana wa Israeli walipomnung'unikia Mungu na Musa, Mungu alituma nyoka wa moto wakawang'ata.
Yes. Amen.
Nani ananielewa? Sema amina.
Amina.
Kuwa makini sana, usipende lawama.
Yes.
Utabarikiwa.
Amen.
Ibebe hiyo neno. Kuwa makini sana, usipende lawama.
Yes.
Utafanikiwa.
Amina.